Maisha yote ya wanadamu wanaifukuza furaha. Kila mmoja atafuta jambo ambalo analiona nikilipata hili litaniletea furaha. Lakini furaha anayoifukuzia mwanadamu ni furaha iliyo nje, furaha ambayo imekusanywa na binti mrembo anayemtumbukiza shimoni. Na furaha hii mwanadamu haifikii, kwa sababu furaha ya nje haikamiliki. Furaha ni ile itakayokuwa ndani ya moyo wako utakaoletewa na Mola wako. Lakini nje zile unazopambana nazo ni furaha nusu nusu ambayo inaitwa ladha. Kumbuka nimewahi kuzungumza, kama si hapa ni pengine, mwanadamu hii furaha ya nje inaitwa ladha, na ladha huwa ni muda mfupi tu, hakuna ladha ya kudumu, bali hakuna anaweza kukamilisha kupata ladha ya maisha, kwa sababu ladha ya maisha imebebwa na vitu vitatu. Ladha ya maisha imebebwa na afya na nguvu. Ladha ya maisha imebebwa na faragha, kuwa na free time. Ladha ya maisha imebebwa na mali. Sasa mwanadamu vitu hivi vitatu havifiki kwa mara moja, na lau utazipata kwa wakati mmoja utakuta pia ni matatizo. Unapokuwa mdogo unakuwa na nguvu na afya mzuri, waweza hata ukajirusha hapa gorofani. Ukiangalia michezo ya watoto ile, wewe unaona hii ni hatari, lakini wako sawa. Lakini huyu vile vile ana free time, ana wakati huru wa kuutumia vile anavyotaka. Kwa hivyo ladha inakuja hapo, lakini ana upungufu, hamiliki mali. Kwa kuwa hamiliki mali, kunafika mahali inabidi sasa ladha yake isikamilike, kwa sababu akitaka kufanya chochote mpaka aombe kwa mwingine. Ataka kusafiri lazima muombe baba au mama, ataka kununua chochote. Sasa hana uhuru wa kutumia mali, ladha haikamiliki. Lakini anafika umrul murahaqa, akawa kijana, amemaliza kusoma, ameingia katika maisha ya kutafuta, anasanya sanya hela kama wanavyosema, anazikusanya pesa, anapata nguvu, ndiyo imekamilika. Lakini wakati huo pia hana time, kwa sababu ya kutafuta yumbioni masaa yote. Sasa amepata mali na nguvu, amekosa free time, hana wakati huru. Lakini ataendelea afike uzeeni, kwenye retirement age, ameretire sasa, amekusanya mali vizuri, hana mbio tena za kazi, lakini hana nguvu maskini, ladha pia haijapatikana. Sasa kwa hali yoyote mwanadamu hawezi kuzikusanya hizi vitu vitatu kwa pamoja. Kwa hivyo ladha, furaha ya dunia haikamiliki, na lau ingekamilika ingekuwa hatari. Mtoto mdogo awe na uwezo wa kumiliki mali, kuyatumia anavyotaka, ana nguvu, ana free time na ana mali atatumia. Mtoto yule uko hatarini, kwa sababu atafanya vituko ambavyo mwisho itakuwa ni madhara kwake. Lakini mzee pia mwenye free time, mwenye mali, alafu awe na afya mzuri, mzee wa miaka 80, huyo enda motoni, manake atajisahau. Nguvu ile aweza kuitumia vibaya. Sasa ni hikmatu mbaligha ya Allah tabarak wa taala kumlinda mwanadamu asitumbukie kwenye shari, akaweza kumkosesha hiki akampatia hiki, na ile ladha chache anayokuwa nayo ya mawili yale, mara Kuna bwana anayeitwa Hadhimil Ladhat, aliyemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akthiru min dhikri hadhimil ladhat, kithirisheni sana kumkumbuka bwana mmoja anayevunja ladha za watu, starehe zenu zote. Mara ghafla anakatiza, si mwingine ni bwana anaitwa mauti. Sasa ladha ya mwanadamu, furaha ya dunia haidumu, lakini Allahu tabarak wa taala alivyokuumba wewe, ataka uishi kwenye saada, kwenye furaha ya kudumu. Fidaraini, katika nyumba mbili, nyumba hii ya maisha mafupi na nyumba ya maisha marefu, nyumba ambayo title yake kullu man alaiha fan. Yenyewe habari yote ya dunia imekusanywa kwenye aya fupi sana, kullu man alaiha fan, kwisha. Kila kilichoko juu ya mgongo wa ardhi kitatoweka. Kwa hivyo ladha zote zitapotea. Lakini pia ataka saada hii, furaha fupi, uiunganishe na furaha ndefu ya kudumu, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, kwenye makao ya kudumu ambayo ndiyo makao bora ya kuisha mwanadamu na ndiyo makao mazuri, makao ya akhira. Kwa kuipata furaha hii, basi ndio wewe uko katika furaha ya kudumu.